Mechi ya pili jana tunafungwa, tuna upungufu wa wachezaji muhimu kwenye kikosi.
Wewe si ulisema una kikosi bora, huyu hajitambui.
Wanaimba sijui Yanga utaifungaje? Yanga umeona vijana jana walivyokuwa wanatoka kwenye TV. Kwa hivyo ile
Kila mchezaji wa Yanga ni mzuri. Kwa hiyo siwezi kusema eti kocha eti kaweka yule mbaya nani mbuyu. Wenyewe wachezaji.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na Sara.
Ya ibana, leo mtaani kumechangamka sana. Leo ni maoni mengi, vurugu ni nyingi mtaani, na hii ni baada ya siku ya jana kumalizika mechi kati ya Yanga dhidi ya Tabora United na Tabora United kuibuka washindi wa kishindo kwa takriban magoli 3 na kuzichukua pointi 3 kutoka kwa wananchi Yanga. Leo mtaani kumechafuka, kumechafuka sana sana. Leo tutakwenda kuwasikia mashabiki mbalimbali wa Tabora, wa Simba, lakini pia na hata wale wa Yanga wana maoni gani kutokana na mechi ya jana. Let's go. Leo tuko Mabibo Hostel, lakini pia Mabibo kwa ujumla tutakuwa tunachukua maoni kutoka kwao.
Kila timu ina haki ya kufungwa pale unapofanya makosa. Yanga anafungwa mechi ya kwanza kwa red card. Nje ya red card tusingefungwa. Mechi ya pili jana tunafungwa, tuna upungufu wa wachezaji muhimu kwenye kikosi. Tunashindaje? Aucho anakuwa beki, Nkana anakuwa beki, unashindaje? Ni waheshimu walionifunga. Tabora wamecheza vizuri, wamepata magoli, ni matokeo. Tunajipanga kwa mechi nyingine, tukiendelea kufungwa ni matokeo.
Unadhani inaweka vipi mbali na kuchukua nafasi ya kwanza mpaka sasa hivi? Maana tunamuona mtani wako yupo kileleni pale, ameshikilia namba 1, na kama akifanikiwa kufaulu michezo yake yote anachukua kombe. Unadhani mpaka sasa hivi unajipa asilimia ngapi?
Ndugu mtangazaji, kwanza neno kama ni neno ambalo haliishi. Tuongelee mpira. Hizi ni mechi za mwanzo sana na hatujamaliza hata mzunguko wa kwanza. Simba bado ana nafasi ya kupoteza, Azam ana nafasi ya kupoteza. Mimi nafikiri habari ya ubingwa kwa sasa tusiipe asilimia kubwa. Tuangalie athari zinazotokea kwa timu ambayo ilikuwa inaonekana haina sababu ya kufungwa. Zile zilikuwa ni neno za matambo, lakini kila timu ina haki ya kufungwa.
Kwa dirisha dogo unadhani nini kifanyike?
Kwanza labda niwasaidie Yanga, viongozi walisikie hili. Tunaposema Yanga ina kikosi kipana, lile neno lilikuwa linaongelewa kiushabiki. Yanga ina kikosi kipana kuanzia namba 6 kwenda mbele. Unaweza kupata mbadala wa wachezaji. Lakini ukirudi kwa 5 4 3 2, mbadala wa wachezaji sahihi.
Wana Simba, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Okay, mama, jana ulitazama mchezo.
Jana mchezo nilikuwa nausikia kwenye simu, naona hapa na foni zangu hizi. Niliusikiliza vizuri tu mchezo ule.
Nini kimekufanya wewe kuwa na furaha sana siku ya leo?
Yaani mimi furaha yangu kwanza, hawa watu hawa walikuwa wanasema kwa wao wafungwi, wao wanajua mpira, wao wanajua kila kitu. Nikamwambia jamani, mpira ugeuka, mpira ugeuka jamani. Kilichowakuta Mungu mwenyewe anajua.
Unadhani nini kimepelekea jana wao kufungwa?
Kufungwa kama kawaida, watu walifanya wanajua kucheza mpira. Watoto wa Tabora, Tabora, Tabora kwenye nyuki wengi. Watoto jana walikamata mpira balaa. Mpira ulipigwa ulipigika. Yanga kila wakijitahidi wape. Yanga kila wakijitahidi wape. Aziz Ki akapata penalty pale. Penalty ile akaipiga mtoto akainyakua. Wa. We acha tu. Penalty kanyakuliwa. Likapigwa goli la kwanza. Goli la pili Yanga wakachanganyikiwa. Likapigwa goli la tatu, mama we, ndo akafa kabisa. Acheni jamani, mpira hauna wenyewe, mpira hauna mwenyewe, mpira hauna mastreka. Kama kufungwa utafungwa tu. Ubaya ubwela oye.
Mi kwa ujumla game plan mi naweza nikalia na game plan ya kocha wetu Gamondi. Jana kiukweli inajulikana tuna majeruhi, baadhi ya wachezaji wana majeruhi, mbavu ya kulia ya Okwasi, hapa katikati Dickson Job, Baka vile vile ana kadi nyekundu ambayo ilisababishwa mechi ambayo tulicheza na Azam. Sasa kiujumla jana wachezaji ambao alienda nao kocha ilitakiwa aangalie aingie kulingana na mechi husika. Wale jamaa physically wako vizuri, walikuwa wanafika sana mguuni. Kocha angeangalia wachezaji ambao Wangemsaidia. Mimi kiujumla baada ya kuumia Andambwile niliona kocha bora angeenda na angemwingiza Mkude pale katikati, alafu kulia angemtoa Nkane.
Unadhani labda nini kifanyike kuelekea dirisha dogo la usajili?
Na dirisha dogo la usajili natakiwa angalie pale nyuma. Yanga tulijisahau sana, tukasajili katikati kwenda mbele. Kwa hiyo inatakiwa ongezwe beki mmoja wa katikati.
Mfumo wa kocha ndio umeishia pale pale. Hata ukiangalia hawa wanacheza na refari, wanacheza na waganga. Sasa kama waganga walikuwa wanaweza kucheza kama jana, walikutwa chumbani kwao na vinyago na machupa ya uchawi. Sasa walivyoshtukiwa kwenye kamera kwamba wanaloga, ikawa wameshaingia pressure. Kwa hiyo Yanga kinachowafanya sasa hivi wanasulubika, mageti yote ya viwanjani yanafungwa, linaachwa geti moja, kwa sehemu ya kupitisha uchawi wao hawana. Na wamesajili wachezaji kutoka kwetu ambao umri umekwenda. Wachezaji Simba ikisha waacha hawawezi kushaini Yanga, kwa sababu sisi Simba tuna wachezaji ambao wana umri mdogo, na kama uamini yeye anaamini kwamba Yanga wamedharau gemu. Raundi ya pili sisi tunapiga zaidi ya goli 5 zao.
Una uwezo huo.
Tunapiga zaidi ya goli 5 zao.
Huna uwezo huo.
Tuliwapuuza wale vijana wa Tabora, tukaona sisi ni sisi, lakini mpira huko hivyo. Matokeo mpira umedunda kwa upande wetu, tumefungwa.
Labda waliopuuza mchezo ni viongozi, kocha au wachezaji?
Wachezaji na kocha. Na wachezaji wamekosa kujitunza viwango vyao. Unakunywa bia bila mpangilio na hivi na hivi. Kwa hiyo mpira utaki namna hiyo.
Na ushahidi wowote labda?
Si tunawaona. Kwa mfano kama jana kwenye mechi kuna mama yetu mmoja anaitwa Hamisa Mobetto alikuwepo uwanjani, ambaye ni mpenzi wake na Aziz Ki. Unategemea mpira utachezeka vizuri hapo?
Hiyo ni sababu kubwa iliyofanya mkapoteza kwa na ukiangalia kwa sasa hivi ligi kuu, tukiangalia ushindani unazidi kuwa mkali sana. Labda mna shauri nini nyinyi kama mashabiki kuelekea dirisha dogo la usajili?
Mechi bado nyingi. Sasa hivi Yanga na Simba na timu nyingine nyingine bado mechi 20 20 mpaka ligi ishe, na wengine bado mechi 19 19 mpaka ligi ishe. Kwa hiyo inategemea nani mwenye uwezo uwanjani, ataokota pointi ngapi, anaweza kuchukua ubingwa.
Kipigo alichopata jana kipigo cha mbwa. Umeona eh? Na mimi nashukuru sana Yanga alivyochapwa. Kwa sababu heshima itaweza kuwa Tanzania.
Kabisa, heshima inakuwepo sasa.
Heshima na kuwepo.
Kwani mwanzo hapakuwa na heshima?
Hapatakuwa na heshima. Hapakuwa na heshima kwa sababu gani? Wayanga unajua wanadharau. Unajua mtoto usimdharau baba yako. Umenielewa? Sasa sisi tunafurahi Yanga alivyofungwa. Na amefungwa kwa sababu ya nini? Wale watoto walikuwa wanajifanya Tabora, wanawadharau sana Tabora. Tabora unajua hapo juu. Fikiria jana walikuwa Simba, Yanga walikuwa juu 72. Wale nani Tabora walikuwa 22. Sasa katika 22 fikiria mpaka wafungwe mpira ile. Eh? Unajua kiwango chao kimeshuka. Yaani na watazidi kushuka. Wasipojitahidi, yule kocha atamuona mbaya, kumbe wabaya ndio wachezaji.
Unadhani nini kilipelekea mpaka mnapoteza michezo miwili mfululizo?
Kwa jana tuliwadharau wale. Tuliwadharau kwa sababu kama beki hatuna beki, mwamieto tu pekee ndio beki. Kwa wengine wote viungo. Kwa hiyo afa tuliwadharau kwa kifupi, tuliwadharau.
Unadhani labda kutokuwa na wachezaji au ambao hamkuwa nao siku ya jana ndio imepelekea kufungwa nyie?
Hapana. Ni makosa tu ya kiufundi. Ni makosa tu
Unadhani labda nini kifanyike ili kutokuendelea kupoteza michezo ijayo?
Tusidharau mechi, tusidharau kila mechi, tusidharau. Shida ya wachezaji wanaleta mazoea kwa sababu wao wanajiona wakubwa, basi wanaenda pale wanaenda ustaa zaidi kuliko kuwa makini.
Waliodharau mechi ni kocha au ni wachezaji?
Ni wachezaji wenyewe.
Kwa nini wachezaji?
Kwa sababu wachezaji ndio wanacheza. Kocha kapanga wote, kila mchezaji wa Yanga ni mzuri. Kila mchezaji wa Yanga ni mzuri. Kwa hiyo siwezi kusema eti kocha eti kaweka yule mbaya nani mbuyu. Wenyewe wachezaji ndio wenyewe wamesababisha tumepoteza.
Sababu gani na kufanya useme kwamba wachezaji ndo wamesababisha kupoteza mchezo? Wapo serious kwa namna gani? Yani ushahidi gani unao?
Wewe wenyewe kama unavyoona wanacheza ki star zaidi.
Jana bwana, mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Tabora umefanya kitu kizuri kwa sababu Yanga alikuwa anajiona kama yeye ndio. Wewe mama wewe tulia kule, hebu sasa tulia huko. Tabora umefanya kitu kizuri sana. Kwa sababu Yanga walikuwa wanajiona kama wao ndio lama mabingwa wa dunia sasa. Kumbe hamna, na mpira unadunda. Sasa jana ndio tulikuwa tunawaambia kila siku mpira unadunda jamani, hawasikii. Jamani mpira umedunda, unadunda. Sasa jana ndio umedunda sasa.
Nadhani labda Yanga imeshuka kiwango au nini tatizo?
Yanga imeshuka kiwango. Imeshuka kiwango tangu ile mechi waliocheza na Azam. Kiwango cha Yanga kimezidi kushuka siku hadi siku. Mimi na wasiwasi na kocha hao sio mzuri wa sasa hivi.
Labda sababu kwa nini kocha sio mzuri, labda wakati ameshinda mechi zote za mwanzo zile.
Hamna, zile mechi za mwanzo sio yeye, ile kaja kuteleka kapata mteremko tu, ile kocha alotoka yule ndio alifanya mambo yale mazuri ya mwanzo. Lakini huko sisi hatujaona, mimi kama Simba sijaona kazi alifanya yule kocha sasa hivi. Na Yanga ataendelea kufungwa. Sasa ataendelea kufungwa na kila timu kwa mbele. Ndio tumeshaona sasa udhaifu wa Yanga na timu zimeshaona Yanga udhaifu wake uko wapi. Haiwezekani eti akosekane eti yule mchezaji wawili tu ndio Yanga ifungwe namna kitu kama hicho. Ndio. Alafu mzee mwenzangu hapa kasemaje? Kasema Aziz Ki mke wake alikuwepo nje ndio maana akafungwa. Hii mimi nakataa. Kwa sababu mara nyingi anavyocheza mke wake mbona anakuwepo huko nje na anashinda. Kiwango chao kimeshuka, Yanga kiwango kimeshuka.
This is Mbughi TV. Habari, kazi na Sara.